Bongo Dizi Dar es Salaam, si mnasema joto kali? Basi burudani baridi kama barafu tunaifungia da. Ni Nandy Festival 2021 Dar es Salaam. List ya all super duper stars katika Bongo Flava ipo kama gado. Cha msingi, shika siku, sikiza radio, cheki mtandao. Nandy Festival inakuja kama sikukuu. Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 9, viwanja vya Posta Kijitonyama. Mitonyo ni shilingi 5,000 na mlangoni unapata Guinness moja ya mchekee. VIP ni shilingi 30,000 tu.
Utaratibu uko hivi. Naomba Nandy ukae hapo kwenye kiti. Naomba mtu wa Huba ambaye ni big boss kabisa. Naomba watu kutoka pia Star Times watakuwa wanaruka live siku hiyo ambapo tutakuja kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini pia tuko na wasanii kutokea Huba ambao watakuja kuongea na wenyewe vitu ambavyo vinaendelea siku ya leo. Kwa hiyo kama mko tayari, naomba hii mic nisogeze kabisa kwa jina ambalo limeandikwa pale Nandy, aweze pia kutujumuisha na kutuambia nini ambacho kinaendelea hapa siku hii ya leo na kwa nini tumekuja hapa pande za Mwenge na hatujaenda sehemu nyingine kabisa. Naona watu wamependeza, watu wamepiga t-shirt za Star Times, watu wamepiga t-shirt kutoka DStv Huba, najua Maisha Magic Bongo, big up sana kwa boss pia huko. Lakini pia kuna watu ambao pia wana mic zao pamoja na kamera. Nandy na ukabidhi hii mic rasmi kabisa kwa ajili ya kufungua.
Mambo vipi? Huba oye! Star Times oye! Coca-Cola oye! Watu wengine si oye! Okay, bila kupoteza muda kabisa, nishukuru wadhamini wangu wote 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 kwa ushirikiano ambao wameonyesha wa hali ya juu. Inaonyesha jinsi gani tarehe 4 mwezi wa 9 pale kwenye viwanja vya Posta, moto utawaka. Nadhani mmeona msafara umeanzia mbali kidogo mpaka tulipofika hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi Nandy Festival 2021 Dar es Salaam, kilele cha kufunga kabisa. Mimi niseme tu, lengo kubwa la siku ya leo ni kwa ajili ya kusema rasmi kwamba tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2021 ndio siku ambayo tutafunga Nandy Festival Tanzania. Tunakaribisha watu wote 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 siku hiyo, kwa sababu haitakuwa ya mchezo, tukishirikiana na wadhamini wetu. Kama mnavyoona tuko na DStv Huba, Maisha Magic Bongo. Kama mnavyoona tuko na Star Times. Kama mnavyoona tuko na Guinness Smooth, na kama pia mnavyoona tuko na kinywaji mura kabisa Coca-Cola. Sina mengi ya kuongea sana. Ni pass mic kwa bosi wangu wa Huba kwanza ili aweze kuongea machache, lakini mimi niseme tu mnakaribisha wote, watani wetu na wote wote mnakaribishwa. Karibu bosi.
Asante sana. Nafikiri lengo letu kubwa ni kuweza kumsapoti Nandy. Sisi kama Huba, tamthilia ya Huba, Nandy akiwa ni mshiriki mmoja wetu, tumeamua kwamba kumsapoti katika, nasema tumeamua kumsapoti Nandy sisi kama tamthilia ya Huba katika hii issue yake ya tarehe 4. Kwa hiyo tupo pamoja na ningependa tuweze kushirikiana wote kwa ujumla kuweza kwamba kumsapoti. Huba tupo vizuri, mzidi kutuangalia kupitia Maisha Magic Bongo, channel namba 160 DStv. Karibuni sana.
Okay, vile vile naomba nipeleke mic kwa bosi wangu wa Star Times aweze kuzungumza machache.
Hao ni wadhamini wetu ambao tuko nao pia ambao wanasababisha Nandy Festival 2021.
Nandy, nitaomba uwakaribishe pia watu wako kutokea Huba, wasanii mmoja mmoja ajitambulishe hapa, aongee na mashabiki, afu baada ya hapo utaongea Nandy Festival ni nini na nini na ni saa ngapi, ni wapi, ni wapi na nini na nini. Yeah.
Nikiwa kama msanii wa Huba, sisi kama timu tumemchagua mtu mmoja wa kuongea kwa niaba ya Huba, Mzee Kashaulo.
AKA mme mwenzangu. Mme mwenzangu karibu.
Wape tu go ahead wengine wasalimie, naweza kuboost kitu kidogo.
Jamani, hapa maneno sio mengi, lakini mimi hapa nilifikiri mbele kwa Doris kwa nafasi yake ya kuongea Doris, lakini kwa ajili ya wivu ndio nimepewa mimi.
Hapana, tutapigana.
Alafu kitu lingine nimetoka mume mwenzangu, mume mwenzangu, una wazimu kidogo ni hayo naongea leo. Kidile mwali kivika hano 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 posta hapo kijito nyama kidile mwali kivika. Mwenye masikio kama mtu ana masikio aweke ungo, ndio hivyo hivyo, akiweka ungo ndio utakuwa masikio yake. Kula kula vibaya kwa mbele ya mboga itakuwa mbwa kala mbwa. Yule msiompenda kaja hivyo hivyo. Ukitaka ndio hivyo, utaki ndio hivyo. Wanauba wote tunawakaribisha, ndugu zetu wote tunawakaribisha pale, na wapinzani wetu mje muone Kidule Mwali. Karibuni sana. Maneno leo sio mengi, vitendo ndio vikubwa. Asanteni.
Lakini okay, naomba eti nimpe mke mwenzangu aongee. Wewe vipi? Kwanza kwani umekaa pembeni yake? Basi mi naomba wasanii wenzangu wa Huba mjitambulishe. Najua kuna mashabiki ambao wapo hapa wengi wanaangalia, mjitambulishe, lakini asipewe Doris mic.
Tuanze.
Ebwana, hapana, kumbe ng'ombe hunijui. Oya, wananiita Mkojani bin Darwish kutoka Huba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Tumekuja kumsapoti Nandy katika Nandy Festival, na mimi pia nitakuwepo, kila kitu kitakuwa utamu utamu.
Mambo vipi? Naitwa Chausi wa Huba Mr. Jibu. Nimekuja kumsapoti Nandy wifi yangu.
Mambo vipi?
DJ Tima.
Mko poa?
Poa.
Watu wenye waume zao piga kelele. Wale wenye michepuko piga kelele. Wenye michepuko wako wengi. Jamani, jina langu naitwa Sidi au Mrs. Kashiaulo au mhifadhiwa na Bwankaleos.
Baba mwenye nyumba.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwa niaba ya Yakubu na mimi Sada, na tunashukuru kwanza kwa mwitiko huu. Hii inaonyesha wifi yangu tarehe 4 hapatoki mtu.
Atoki mtu.
Tuko hapa kwa ajili ya kumsapoti wifi yangu, kwa jina naitwa Sada, familia ya Yakubu. Anyway, mi kuongea sio mwongeaji sana.
Mambo vipi?
Poa.
Naitwa Kidoa au unaweza ukaniita Tima kutokea tamthilia lenu pendwa kabisa la Huba. Tuko hapa kumsupport ndugu yetu Nandy. Kama mnavyonijua, sijui nijiite Mrs. Nani, maana Huba limenichanganya. Mr. Jude au Mrs. Dave. Basi endelea kufuatilia Huba. Asante.
Bwana. Bwana, mambo vipi? Naitwa zote zote. Sijui niongelee humu, sijui niongelee wapi.
Ongelea umu.
Naitwa Benny Blanco, ukipenda kabisa unaweza kuniita Carlos ndani ya Huba. Majina mengine naweza kusema mengi, naweza kajiita Stelengo, baba mwenye nyumba, mlinzi wa geti, kamanda asiyekuwa na cheo, mwenye sifa ya kupiga virungu. Maskani yangu pembeni ya geti. Sana sana ukinipata ndani ya DSTV Bomba.
DSTV. Sawa sawa sawa. Asante.
Yaani Huba ndio mama lao, ndio baba lao, ndio babu yao, ndio bibi yao. Makofi kwetu. Bwana, kuna mtu mmoja fala kweli wa mapenzi hapo. Niko naye karibu. Hata tu nimkaribishe kwa sababu yeye na mimi hatufanani. Ila kuna jinga moja Lina midevu mingi. Mume mwenzangu. Bwana Roy, wewe endelea na mapenzi yako.
Bwana, mambo vipi? Star Times mpo? Guinness mpo? Uko je? Bwana, mimi jina langu naitwa Mrisho Saleh Zigwe, lakini unaweza ukaniita Roy kwenye tafsiri yetu ya Huba. Tuko hapa kwa ajili ya kumsupport bibi wangu Nandy wangu, kwa sababu hapa nilipo nimeandamana na wake zangu wote wawili. Kwa hiyo nataka hiyo siku pale nitakuwa na gloves, nitaangalia nani ambaye anaweza kurusha ngumi vizuri, kwa sababu hawa tayari wameshaanza kutiana tiana ngumi. Sasa siku ile yani ile siku yani tunapanda tu Nandy Festival, kwanza wanaanza
Za kunyosha.
Kile kipepsi kamfundisha bata.
kupanda Doris pamoja na Nandy, wanatiana vitasa pale. Hapo wenyewe mtajua mke wangu nani, au sio?
Mabepsi.
Bwana, Nandy Festival
Watoto rudia kile kipepsi. Wataka.
Wataka
watakaa tu. Baby.
huyo Mike.
Ulichumpa.
Mume wangu, asante baby. Jamani, mambo vipi? Wanasema mjini kwamba nyumba ndogo ina vishindo. Nandy ataweza mjukuu wa Doris.
Mnasemaje?
Anyway, naitwa Doris, mke mwingine Nandy, lakini mapenzi bwana yajifiche. Baby ameangalia akaona akae pembeni yangu kwa sababu manyakunyaku wako wengi. Nandy utajijua. Tukutane tarehe 4 kwa ajili ya surprise kibao, na mimi nitapanda stejini kuonyesha kwamba nyumba kubwa tuko juu.
Wewe.
Yeah, mambo vipi? Jamani, nani anabisha Huba ni baba lao? Hakuna. Tuamini Huba ni baba lao, ni mama lao kama kila kitu. Naitwa Ibrahimu Mbwana, lakini unaweza kaniita Fabrizio, wengine wanaita Bad Boy. Iko hivi, tuendelee kufuatilia Huba na tuendelee kuwatch kila siku ili tusupport Huba, na bado tunaendelea kumsupport dada yetu Nandy Festival. I love you.
Habari zenu, kwa jina naitwa Mariam Kakwaya, kwenye Huba nipo kama Angela, Mama Anet.
Salama.
Karibuni sana tumsapoti Nandy tarehe 4 atakaa.
Nasema hivi, piga kelele kwa Huba yake. Piga kelele mbili kwa Huba yake. Kelele tatu kwa Huba yake. Nasema hivi, jamani, sisi kama familia ya Huba, kwa jina naitwa Ben Kinyaia aka Jude. Mimi jamani sio mkorofi kama mnavyoniona. Kijana mstaarabu na roho yangu, ila mwanamke ananikorofisha.
Usijitete.
Ananikorofisha kabisa. Sitaki nitaje mengi. Jamani, nasema hivi, tarehe 4, si mnajua eh? Si mnajua eh? Basi Nandy Festival mpango mzima watakaa tu watu wote unaona wa Huba hapa, tutakopo pale viwanja vya Posta kumsupport Nandy. Piga makofi kwa Nandy Festival. Habari ndio hiyo, tukutane pale tarehe 4. Yes.
Lete mic.
Okay, hiyo ndio timu ya Huba. Kwa kuongezea hapo, watu mashabiki zetu najua kabisa mnajua, na wale ambao mnapitwaga, Huba inaangaliwa kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili mpaka saa 3:30 Maisha Magic Bongo DSTV. Narudia tena jamani, saa 3 kamili mpaka saa 3:30 Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumatatu usiku mpaka Ijumaa. Channel namba 160. Tunawapenda sana, lakini nina furaha sana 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 kufanya Nandy Festival Dar, kwa sababu jamani nawadhamini. Unaona hapa nimezungukwa na watu wazito, kwa nini nisifanye Dar? Na walikuwa wanatamani sana niendelee kuenda mikoa mingine, labda Songea, wapi wapi, lakini kama mnavyojua vitu vingine lazima viendelee, na pia walikuwa wanapendekeza nitoke nje ya nchi kidogo niende Nairobi, so kubuy time, na najua na mashabiki nao wanatamani tutoe nyimbo mpya, mavideo na nini, ndio maana tukaamua tumalize Dar. Tuseme tu kwa nini Nandy Festival Dar, ni kwa sababu watakaa tu. Nandy Festival imejizatiti, kuna surprise za kutosha. Mashabiki tangia tulivyokuwa tumeanza walikuwa wanaongea, Nandy mbona fulani aji, au mbona fulani aji, mbona fulani aji, mbona fulani aji. Wale wote mliokuwa mnawaulizia hawaji, Siku ya tarehe 4 wote mtawaona. Nani? Yes, wote mtawaona. Na kuna surprise ya wasanii kutoka nje ya nchi, kuna Nairobi, kuna Nigeria na kuna US. Hawa hawatatangazwa, lakini narudia tena, waandishi pelekeni taarifa.
Vigelegele kwao.
Kuna Nairobi, kuna US na kuna Nigeria. Watakuja siku hiyo.
Vigelegele kwao.
Tunawapenda sana sana sana, karibuni sana.
Sawa, asante Nandy. Waandishi wa habari, maswali matatu, alafu tunatoa nafasi pia kwa shabiki mmoja wa kike kumuuliza Nandy swali.
Yes.
Amini hivyo.
Waandishi, maswali kuhusiana na Nandy Festival Dar es Salaam. Mwandishi,
Wenyewe.
Kila siku.
Nandy, hongera sana Nandy Festival Dar es Salaam, na tayari imeshatangazwa, lakini kikubwa zaidi umezungumzia delay za Dar es Salaam, ukasema kwamba mafuta yalikata na sasa hivi tunaona Star Time hapo wamekuja kuwezesha.
Aha. Asante.
Labda hebu tupe tu background, ni ngumu kiasi gani kwa msanii lakini wa kike kuandaa matamasha ya namna hii na kuweza kufanikiwa?
Umeninukuu vibaya. Nilisema mwaka 2019 ambapo nilifanya kwa mara ya kwanza Nandy Festival. Sikuweza kufanya daa kwa sababu mpunga ulikata. Na ikumbuke kwamba mwaka 2019 sikuwa na mdhamini hata mmoja. Nilifanya Nandy Festival kwa nia njema kwamba najua mwaka utakaofuata nitakapofanya tena wadhamini wataona kile nilichokifanya. So narudi tena kusema mwaka 2021 mmeona balaa tangia mwanzo, kila kukicha, kila mkoa tunapoenda wadhamini wanazidi kuongezeka. Kuna wadhamini ambao hapa tangia mwanzo hamkuwaona, lakini mmewaona wameongezeka da, na wengine ambao tumetoka nao tangia mwanzo. Ndio maana nashukuru sana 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 wadhamini wote kwa kuwa pamoja na mimi. Mmefanya tamasha kwa upande mwingine liwe rahisi, lakini still ugumu uko pale pale. Na kujibu sasa jibu kwa nini inakuwa ni ngumu. Kuna watu wameshafanya matamasha karibia miaka 20 sasa, lakini mimi ndo kwanza ni mwaka wa pili. Hatujui vitu vingi, na kila mtu katika tamasha lake ana silaha zake za siri ambazo anajua jinsi gani anafanikisha tamasha.
Yeah.
Sio rahisi mtu kukupa silaha yake ili wewe ufanikishe tamasha lako.
Yeah.
Kwa hiyo inakubidi wewe uface vitu ili uweze kugundua vitu baadhi ili ufanikishe tamasha lako.
Amen.
Nikiwa kama mwanamke msanii mdogo ambaye ninapambana kwa ajili ya kwangu, timu yangu na mafans na watu ambao wanapata ajira kupitia Nandy Festival. Kiukweli tunayopitia ni mazito sana, lakini siku ambayo tunafanya tamasha usiku tukaona watu wanapokuwa wanajaa na vile tunavyofanya tamasha linaisha vizuri bila watu wote kupata tatizo lolote na kurudi nyumbani, na kesho ikawa ni historia mpya katika maisha yetu, tunasahau yote japokuwa yanakuwa katika historia ya maisha yetu. Sio kitu kirahisi, ni kitu kigumu sana sana sana. Siwakatishi tamaa wasanii wengine especially wa kike kufanya. Wafanye, inawezekana, lakini sio kitu kirahisi, ni dedication kubwa sana ya maisha.
God is one.
Yes, nikumbushe pia jamani, tarehe 4 tamasha letu litaonekana kupitia decoder za Star Times, TV3. Narudia tena, decoder za Star Times kupitia TV3 itakuwa live kabisa pale kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Swali jingine?
Usisahau na sisi Uba tupo eh.
swali waandishi.
Live tutakuwa pale live kabisa.
Swali liko kwangu.
Kwa tuwape nafasi na mashabiki sasa na wenyewe waulize.
Kwangu. Kwangu kuifi.
Kwa maana hiyo Nandy, Clouds TV ambao walikuwa ni media partner hawatarusha live.
Wifi swali kwangu.
Sorry?
Kwa maana hiyo uliposema Star Times watarusha, ina maana Clouds TV ambao walikuwa ni media partner hawatarusha live.
Clouds TV ni radio partners na content partner. Wanaendelea kufanya kazi yao kama kawaida, tupo nao tangia mwanzo na mpaka tunamalizana nao. Na pia tunashukuru sana sana kwa Star Times kuingia na sisi kama partners ambao ni tarehe hiyo 4 ya siku ya Nandy Festival Dar es Salaam, watakava upande wa live.
Sawa, shabiki, kuna shabiki hapa anauliza swali.
Yeah. Sawa shabiki.
Nandy, kwa nini hutaki swali langu?
Poa mpenzi. Nashukuru kufahamu.
No comment.
Okay.
Billnass atakuwepo?
Nimesema tena na mashabiki walikuwa na maswali mengi, fulani mbona yupo, fulani mbona hayupo, au kuna mtu gani mbona yupo. Dar es Salaam Yoyote yule ambaye alikuwa ameuliziwa atakuwepo, hata kama utamuona kwenye tangazo atakuwepo. Surprise ni nyingi kuliko matangazo jamani. Atakaye miss hii show ya Dar, tumejipanga, usitake uhadithiwe.
Sawa, Nandy, maliza kushukuru wadhamini wetu, lakini pia ukumbushe watu namna watapata kuhusiana na Nandy Festival.
Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kabisa kwa wadhamini wote ambao wako pamoja na mimi bega kwa bega kwa ba na familia yangu miaka miwili. Najua kuna sana ambayo imeongezeka kwa upande wa pili, watu wakiona wanaona kumbe Nandy naye anajua kuigiza. Of course wamenitrain, haikuwa kitu kidogo tangia naanza mpaka nafika. Najua watu wanaofuatilia Huba, DSTV, Maisha Magic Bongo wanaona jinsi gani, jinsi siku zinavyozidi kwenda ninavyozidi kukua katika uigizaji. Nashukuru sana sana kukubali kuwa pamoja na mimi hapa Dar es Salaam. Naamini hiyo imedhihirika kwa sisi ni wanafamilia. Huba oye! Nashukuru pia sana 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 Star Times. Nawashukuru sana sana kwa kukubali kunirushia live siku ya tarehe 4 kupitia TV3. Nashukuru sana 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 sana, tutakuwa pamoja na najua itakuwa ni noma sana. Na pia napenda kuwashukuru Guinness, nadhani mnawajua Guinness, tulikuwa nao tangia nyuma. Na nikiwa kama balozi wa Pan Africa Guinness, wako pamoja na mimi. Nashukuru mno mno. Siku hiyo ni kunywa, lakini kunywa kwa kistaarabu. Nashukuru pia Coca-Cola. Coca-Cola, unajua jinsi gani mimi am a die hard fan wa Coca. Yani way back na kunywa Coca-Cola, yani napenda Coca-Cola. Nashukuru sana sana watu wa Coca-Cola. Nashukuru sana Clouds Media, mmenishika, mmenibeba na nimeweza. Nawashukuru sana media partner wangu kwa kuwa mmekuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho wangu. Pia nisiache kuwashukuru blogs zote, waandishi wa habari. Hata nyinyi mna mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Taarifa zangu, vitu vyangu vyote mnavipeleka, na tuendelee kusapotiana. Wapo ambao tulikuwa tunasafiri nao mikoani, tusameane kwenye changamoto mbili tatu zilizotokea, lakini tuko pamoja. Sisi tuko full booked mpaka mwezi wa 12. Waandishi ni watu wetu bwana. Habari ziko nyingi. Kwa hiyo nashukuru sana. Pia nishukuru mafans wote ambao wanafuatilia mziki wa Nandy, ambao wanafuatilia Nandy Festival, ambao wanatufuatilia kwa ujumla, tunawashukuru sana. Tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2021 itakuwa ni Jumamosi. Geti litakuwa wazi kuanzia mchana. Tiketi zitaanza kuuzwa kuanzia mchana, lakini VIP na VVIP tutatambulisha rasmi Jumapili kwamba ni zitakuwa zinapatikana wapi na wapi, na tiketi za kawaida zitakuwa zinapatikana kuanzia asubuhi pale viwanja vya Posta tarehe 4 asubuhi kabisa geti litakuwa wazi. Kwa hiyo ukichukua tiketi yako mapema ukaamua uingie kuanzia ile asubuhi usubiri mpaka usiku, hapana shaka. Kwa hiyo karibuni sana, tunawapenda sana.
Asante sana Nandy. Sasa zoezi la mwisho la kumalizia ni picha wasanii wa Huba, lakini pia Star Times pamoja na watu wa Coca-Cola. Picha za kumalizia, ila msisahau kuendelea kufuatilia update kupitia Clouds Media, kupitia kwenye page ya Nandy pia pamoja na hata vyombo vya habari mbalimbali ikiwemo Ayo TV na Milardao.com kwa ajili ya update zaidi.
Yeah.
Zoezi la kumalizia ni picha kwa wasanii walioko.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.